Niliolewa, si kuoa, niliolewa nikiwa form 1.
Hey, na huyo mama alikuwa amekushinda na how many years?
Ninaendelea. 15.
15 years.
Yaani kwa kitambulisho ni 15 lakini ni reality ni 17.
Mlikuwa mmekaa kama how long by the how many years and?
Tuko tumekaa miaka kama 18. Yes.
18 years.
Yes.
Ukiwa umeolewa na unakontroliwa na witchcraft.
Yeah. Kwanza ni mganga akaambia my mother, waambie kijana yako asikule kitu itapigwa na huyo mama. Kwa sababu nimekuwa nikimpatia patia tu madawa, lakini sasa ameniitisha ingine ya kumfanya zuzu. Yaani azubae. So ndio alikuwa anakuja kwa nyumba, ukikaa hivi ukikanyaga chini unaona kuna pasuka. Unakuta madawa ziko hapo. Unaenda kwa kitanda unalala hivi na hata hiyo kitanda upinduangi. Siku moja unasema acha niinue, ukiinua unakuta pembe. Kitambaa nyekundu imeandikwa jina yako. Watu wengi wanakaa ndani ya ndoa, hawako hapo kwa sababu ya kupendwa. Wako pale kwa sababu kuna kitu walifanyiwa. Mimi nitakula kupitia mapenzi.
Hata wanawake.
Hiyo ndio kitega uchumi yangu, mapenzi.
Mapenzi.
Na hiyo mapenzi si ya ukweli. Nitaweka uganga ndani, nitaweka madhabahu ndani, na nitapata kile nilikuwa ninataka.
Nataka.
Kuna manyumba wewe umeoa bibi, lakini mama yako na ndugu zako hawawezi kuja. Lakini mama yake anakuja anakaa mwezi, mwaka.
Imagine.
Amewekwa chini ya bahari. Amewekwa kwa uganga. Amewekwa juu ya majini. Hata wanawake wengine anaenda mganga anamwambia tutalala na wewe niweke mbegu yangu ndani yako. Uende ulale na ule jamaa. Ukimlala na yeye umemaliza. Amekuteka nyara. Sex. Mwanamke ameuza maploti, amechukua mali, akatuma mwanaume ng'ambo. Alipomtuma ng'ambo, that was the end of the road.
Tumemalizana.
Ameenda ameoa mzungu wa mapua ndefu. Kuna wale wanaenda kwa mganga, wanateka destiny yako. Mnakaa na yeye, lakini anapanganga atatoka. Anangoja akumalize, uishe, autoke. Kuna watu kazi yao wanaume ni kuangalia mwanamke mgani anaweza kuwa ako na destiny kubwa na nitampata aje. Akikupata anakumanipulate. Ukicheza na mimi nitatupiga simu moja nyumbani, waitie jina yako kwa nyungu uone kama utakuwa hai. Kijana yetu tulimsomesha, kijana yetu tulimsaidia, ameenda amepata ndoa. Tangu apate ndoa alichange completely. Hataki mtu kwa nyumba yake, hataki chochote na vitu vyote. Ukitaka kitu kwake mpaka upitie kwa mama.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all for your support. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual world, spiritual things. And we take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. And today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a story with you. After watching this show or this story or his testimony or his story, now you are going to understand why do people say life is so spiritual. But before that, kama uko pale nje na ungependa kutravel, maybe ungependa kwenda kule Qatar, Dubai, Gulf, America, USA, kule kote, kuna this sister ambaye ameishi huko sana. Ameishi huko over 30 years na amezunguka hizo western country, amezunguka sana na amepitia a lot. Aliekewa sumu, akarushwa kwa ghorofa, karibu auliwe, akanyang'anywa vitu zake, amepitia a lot. Na ndio maana akakamapo na kitabu ambayo inajulikana The Jezebel at the Social Office. This book has a lot of secrets, dark secrets. Hizo secrets zingine na dark secrets pia. Secrets pia. Maybe ukadhani maybe life is spiritual hapa Africa tu. Acha nikushtue leo. The first person mwenye ali prophesy that wifi itakuwa alikuwa mwanamke mchawi mzungu. First person mwenye alisema kutakuweko na reli, kwa maana alisema anaona kitu nyoka kubwa ikiwa duniani kote, pia ni mzungu mchawi pia. So you see, life is so spiritual. Si eti tu ni hapa, labda eti ilianzia kule before ifika hapa, you never know. So this book inaangalia vitu nyingi sana ambazo yeye alijipata na angependa wewe ujipate ndani. This book iko pale online Amazon. Hii kitabu naipata kupitia kwa, unaona hiyo namba ambayo inapita hapo kwake kwa hiyo screen hapo chini ya kitabu.
Hiyo ndio kitabu na hiyo namba ni yake. Unamchatisha WhatsApp, mnaongea, mnajuliana hali na atakupea link ya kununua hiyo kitabu pale online. Huyu sister amepitia mengi mpaka ilikuwa imefika pale sasa auliwe cha kabisa, but Mungu akamsaidia, na ndio maana alifungua YouTube, alifungiwa YouTube yake na alikuwa anaeleza hizo vitu, but akasema atakuja na kitabu. Ndio hiyo kitabu. Hata kama hutaki kuenda nje, before mtoto wako ama mtu yote ambao unajua anapanda ndege, ama wewe before upande ndege, nunua hii kitabu usome, na ukibuy utasoma, utapata that knowledge, utajua where to go, who to meet, who to talk to, who to interact with. Usije ukajipata kwa mahali yeye alijipata. I hope utanunua kitabu na itakusaidia. Also, kama uko pale nje na ungependa kukuwa the best when it comes to IT, technical, photography, videography, ama ungependa kuattend computer classes, KG Creative Media College, we offer those classes or those courses. Come learn with us and we promise you that hauta regret. Why? Utaenda na certificate, tuko registered, na pia utatoka hapa na experience. Tuko along Thika Road, ukifika tu TRM unatupigia, tutakuelekeza mahali tuko na nakuambia utaenjoy kulearn huku kwetu. Now good people, karibuni sana napomkaribisha mgeni wangu wa siku wa leo, maana ako na story ambayo itakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Apostle Liyove, how are you, sir?
Yeah. Niko salama.
Karibu sana.
Asante baba.
Umetulia sana.
Leo sina mambo, nimetulia.
Naona umepiga pamba.
Inaeleweka wakati mwingine.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahia kuja kwako.
Asante sana.
Maana naamini kukua kwako hapa ni Mungu amepanga huo.
Kabisa.
Na naamini kuna watu watakuja ku understand kwa nini watu tunasema life is so spiritual. Unajua kuna watu wanasemanga life is, hata mtu life is so spiritual, but hajaijua meaning of that word. So leo anaenda kuelewa. But before we go far, introduce yourself to our viewers.
Yeah, ninaitwa Apostle Ben Favor Liyove. Ninahubiri kanisa la PAG, Pentecostal Assemblies of God, pale Dandora Phase 5, mahali panaitwa Sharp Corner, karibu na police post hapo. Ukienda Dandora Phase 5, ukienda hapo Sharp Corner, karibu na police post, utapata kanisa imeandikwa Dandora Phase 5 Pentecostal Church PAG. Mimi ni pastor pale. Ukinitaka utanipata hapo. Na ninamshukuru Mungu, hapo ndio nafanya huduma wa Mungu.
Okay.
Yes.
Karibu sana. Najua you have a lot to share with us.
Yes.
Na ningependa sasa twende moja kwa moja.
Yeah.
Tukaweze kuanza at least your story. Na ninajua story yako pia ni watu wengi wanapitia, wengine maybe wanafahamu, wengine wafahamu, na wengine wenye wanafahamu hawajui namna ya kutoka pale.
Hawajui vile watatoka.
Yes, sir.
Na wengine wafahamu, wako tu na wako ndani na hawajui tuko ama hatuko.
Wanaona vitu ni kawaida tu.
Ile mtego ya panya inawashika waliomo Na wasiokuwemo.
na wasiokuwemo. So, Tuko kwa kila mtu leo.
na ukishikwa umeshikwa. Leo tunadili na kila mtu. By the way, kuna watu hata ni wahubiri lakini wametekwa nyara na hawajuangi. Unajua jela, ukiwa uko tajiri na umewekwa gerezani na kwa bank uko na bilioni ya pesa, umaijua huwezi toka ukiwa umewekwa tuseme rumande ama cell, umaijua huwezi kujitoa na pesa yako mpaka utafute mtu mwingine atafute pesa ndiye aje akutoe. Wewe mwenyewe hata akaunti yako ikiwa imeandikwa 10 billion, huwezi kujitoa. Ndio maana nasema unaweza kuwa hata wewe ni pastor, uko na mafuta, lakini unateseka, unaumia, lakini hauonangi. Wewe unaona kwamba ni baadhi ya mateso. Wacha nikwambie, Yesu ndiye alikufia kanisa, wewe huwezi kukufia. Yeye tu mtu mmoja.
Tu huwezi kufia.
Unaweza kufia kanisa, utakufia kanisa wewe ni nani? Yesu ndio alikufia church. Na akasema msalabani Imekwisha.
Imekwisha.
Wewe sasa ukikufia unakufa kivyako. Kile kiko ni kwamba watu wako ndani ya prison. But kile nataka kusema ni kwamba watu wengi wako kwa marriage, lakini wamefungwa ndani ya hiyo marriage. Wanateswa, wanaumizwa, wanahangaishwa katika hiyo marriage, lakini hawaonangi.
Okay.
Yaani inamaanisha, nazungumza kuhusu vile watu wanakuwa manipulated na kutumiwa vibaya kwa ndoa. Uko ndani, yule mko na yeye anakutumia vibaya, lakini wewe hata maybe huoni ama unaona, lakini unaona tu uko sawa na unatumiwa vibaya. At the end, maana hiyo ni ya kutumiwa, at the end utatoka ukiwa na nguo moja, Mikono kavu na time ilipita, uko na nywele nyeupe, huwezi kwenda kuanza. So kitu unaweza malizia ukiwa mwenda wazimu ama uende depression. Unakuta mtu alikuwa na ndoa nzuri, alikuwa na maisha mazuri, alikuwa anaendelea vizuri, lakini ukiuliza ako wapi, anakuambia ako rehabilitation center.
Unashindwa.
Unashindwa nini ilifanyika. Ninasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe niliolewa, si kuoa, niliolewa nikiwa form 1.
Hey, na umeisema aje? Uliolewa?
Mtoto wa shule hawezi oa. Mtoto wa form 1 hana ID, hajajielewa, hajafika miaka ya kitambulisho, hawezi oa. Number 2, kama anaweza kusema ameoa na wako kwa watu, mtu wako bracket moja, tunaweza sema ni stage inawasumbua. Lakini sasa hii ilikuwa mimi na mtu anayenishinda na miaka 15 plus.
Aish.
So yeye alikuwa ameoleka, akamaliza, sijui kuliendaje, akazaa mtoto huko, akaja, nilieleza story yangu siku ingine, akanisalamia, nikajikuta tumeanza. Nikiwa mwanafunzi nikaendelea. Nikaingia kwa hiyo ndoa. Nataka nikuhakikishie kila mtu alikuwa anaona hii ndoa ni mbaya, hii si ndoa. Na watu wote walikuwa wanakuja kinyume na fukuzana na wao, na wakimbiza, hata my sisters and my brothers nawaletea tabu.
Wewe unaona iko sawa.
Wao wanaona ni mbaya, lakini mimi naona niko sawa. Ndio maana nasema kuna watu wako ndani, watu wengine wa nje wanaona unaumia.
Unaumia.
Lakini wewe ukikwambia yule bwana yako anakutumia vibaya, ama yule bibi yako anakutumia vibaya, unakimbia kwa nyumba unamwambia. Unamwambia Mwambie KG anaongea hivi kwetu na naonanga mkikunywa naye chai.
Unasema sisi tunapendana.
Ule mtu ni mbaya. Yaani watu wa nje wanaona kwamba unaumia, unakuwa manipulated, unatumika vibaya. Yaani watu wengine wanasema unatumika kama garbage. Garbage inatokea wapi? Yaani mtu anakuja anakula ile inabakishwa, inatupwa, inaenda inamwagwa, haina maana tena. So watu wengi wanatumiwa hivyo, na kama mimi ilikuwa ni kwa sababu ya uchawi, madawa. Kuna watu wako married, ako ndani ya ndoa anatumika vibaya, lakini hajui kwa nini anatumika vibaya ama hajui kitu gani kinaendelea. Ako pale, lakini kilichomfanya akuwe hapo si mapenzi. Ni mtu alimuona akaona huyu dada amejijenga. Ni mtu ako na vision, anaweza enda mbali. Ni mtu nyota yake imeshine. Na yeye akajua mimi sina mahali pa kutokea. Nitapataje huyu? Akatafuta mbinu, akampiga picha, akafanya nini, akaenda kwa mganga. Na wakamwambia huyo utamshika, enda fanya hivi, chukua dawa jipake, oh, enda jikunywa hii, mzungumzie kama unakula. Sasa ukaingia. Ulipoingia, kile unafanyiwa si yeye, ni yule mganga anamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So wewe ile ndoa uko ndani inakuwa driven na dawa fulani.
Kauchawi.
Kauchawi.
Kama wewe sasa.
Sasa ndio hiyo, mimi nilisalamiwa, nikakaa na siku zote nikakuwa hapo. Niko shule, ninajipiga kifua nikiwa shuleni. Naambia wanafunzi wengine mtaniambia nini? Nyinyi kitambo nyinyi mkuje mumalize shule, muende college.
Mimi nimeoa. Nitakuwa na watoto.
Kwanza ati ninaona kwanza ni advantage sana.
Mimi nitakuwa na watoto.
Naona niko na advantage.
Nimefanikiwa.
Nasema nyinyi kitambo mufike university. Mimi mtoto wangu atakuwa kwa class 4.
Kai.
Kitambo ukuje uoe, wangu wako kazi.
Kai.
Kitambo uanze kupata mshahara, hata mimi nakuwa ninapata kitu kwa watoto wangu. Yaani ninaona niko mbele, Kumbe nimetekwa nyara.
Kumbe umefungwa.
Sasa huyu ako kwa hii, unamwambia uliona nini kwa huyu ndugu? Anakuambia wewe. Ule jamaa tunapendana, nampenda vile alivyo.
Love yetu ni ukweli.
Love yetu ni ya ukweli, nampenda vile alivyo.
Sijaona kaa huyu.
Mimi nilitongozwa na watu wa magari, nilitafutwa na watu manager, hata kuna mwingine pilot alinitaka. Mpaka unashindwa, huyu mtu akaachana na pilot kabisa akashikana na huyu jamaa. Na huyu jamaa anashindanga kwa remote kwa TV tu hapo akipiga simu, leo hatuna lunch, madam anatuma pesa. Leo hatuna hii, kwa sababu huyo madam amepigwa picha, amepelekwa kwa mganga mahali. Amewekwa kwa nyungu mahali, anakuwa controlled. Wamepatia mzee kachupa, wengine wapewa kachupa. Kwa sababu mimi baadaye nilikuja kugundua ni tabu, wakati nilianza kuinua vitanda nakuta pembe, vitambaa imeandikwa majina yangu.
By the way, wewe ulipata madhabahu kwako.
Kwangu.
Tueleze venye kulienda.
Sasa unajua mimi baada ya muda mrefu tumezaa watoto, tumeendelea.
Kai, mpaka mkazaa.
Na mimi niko pale ndugu yangu.
Na huyo mama alikuwa amekushinda na how many years?
Ninaendelea. 15.
15 years.
Yaani kwa kitambulisho ni 15 lakini ni reality ni 17. Unaelewa hiyo sasa?
15.
15 kwa kitambulisho.
So sasa hizo wewe uko ngapi?
15 kwa kitambulisho. Yeye amegonga 60.
Kai, kai, kai.
Mimi bado niko huku napambana. So unaweza minus kutoka huko.
So Wewe ni kama ulikuwa umeolewa na mama yako.
ukirudi na nyuma.
Sasa si ndio hiyo sasa.
Hata mama yako maybe ni mdogo.
Mimi KG, ukiona kwa media ati kuna mtoto ameolewa na mama, kuna kijana mdogo, ndugu yangu, mtu asikudanganye, love is blind. Wewe umekuwa blinded na dawa.
Hapo umeanza kutucheza kidogo.
Love ndugu yangu,
Kuna watu wameoa paka wameoa wamama na wanaishi vizuri. Wewe unataka kutuambia nini?
ndugu yangu, nataka ufuatilie. Adamu ndio aliumbwa mbele.
Tunafuatilia.
Au alikuja kumba, hata tuambiwi ni baada ya miaka ngapi, lakini alikuja akakuta Adamu anaendelea.
So wewe unaishi na mtu amekushinda hata na 40.
Sasa kwa Biblia kuanzia Genesis in the beginning mpaka Revelation, amen. Nionyeshe mtu mmoja aliyeoa bibi anamshinda na miaka. Hakuna hata mmoja.
Lakini ilikuwa hiyo time, hivyo ndio wanasema.
Sasa kwa sababu we are living with history, unafanya kile ambacho kina, by the way, kama Adamu alitolewa mbavu ndio akatengeneza mwanamke, inamaanisha kila mwanaume ndio unasikia naisema huu ni ubavu wangu. Sasa itakuwaje ubavu wako kama ilitengenezwa mbele kabla wewe hujapatikana? Kabla wewe hujapatikana.
Wewe naye umeanza kuchokoza watu wengine. Iliundwa kama hujazaliwa.
Iliundwa kabla hujazaliwa, inamaanisha iling'olewa kwa mwanaume mwingine mahali. Sasa ni ubavu ya mtu mahali.
Mbali.
Wewe ukiingia ni dawa imekuingisha. Nakwambia ukweli. Na mwingine atakuwa tu ni mama, lakini anaona nyota yako.
Yes.
Anaenda kwa mganga anakushika. Una operate chini ya ile dawa. Utakuwa kwa hiyo ndoa. Chochote kina wanakuambia hicho ndio utakuwa unafuata, kwa sababu you are not living your life. Unaishi maisha ya unakontroliwa na kitu fulani. Kumaanisha akili zako, hisia zako, mawazo yako ilichukuliwa, inaoperatiwa na mahali kwingine. Kuna wakati nilikuwa naongea mambo ya swapping. Wewe unaishi maisha ya mtu mwingine na mwingine anaishi maisha yako. Ni nguo tu umevaa wewe, lakini maisha yako inaenda kwingine. So unakuta kwamba mtu ametekwa nyara. Mimi nilitekwa nyara hivyo, nikakaa hapo, madhabahu ikakuwa kwa nyumba, mimi nikazaa.
Mpaka mkazaa. Tueleze haya madhabahu kulienda aje? Kulienda mpaka ujue kuna madhabahu kwako.
Ndio nikuje kujua miaka ilikuwa imeshaenda.
Mlikuwa mmekaa kama how long by the how many years and?
Tuko tumekaa miaka kama 18. Yes, nimejaribu.
Naye hapo naye umejaribu 18 years.
Na ndio nakwambia usicheze. Mtu anakuambia ati hii dawa itaisha nguvu. Ndugu yangu, wana renew.
Wacha.
Wana renew, kwani kuna kitu kwa duka haijaandikwa expiry date? Wanamwambia mganga anamwambia hii ikifika miaka 7 itakuwa imepoa.
Iko. Imepoa.
Wanakuja wanaweka kiberiti, inaamuka. Mimi watu wengi walisema tunangojea tu dawa itaisha nguvu.
18 years.
Yes.
Ukiwa umeolewa na unakontroliwa na witchcraft.
Yeah. Kwanza nimetoka mpaka shule najipiga kifua mimi nilikuwa ninapata kitambulisho kama naitwa baba.
What?
Nikishika ID.
Ukiwa na mtoto wa miaka ngapi?
ID nilikuwa na kijana wa almost 4 years.
What?
Yeah.
Na unashika ID.
Kwanza nilikuwa na watoto wawili, hata si mmoja.
Jesus Christ.
Huyo kijana na mwingine wa mwaka mmoja. Na tena sasa alikuwa huyu mwaka mmoja na ako na mimba ya watatu.
Yaani unachukua ID na already wewe ni baba.
Hata watu ID wangejua ni kama wangeninyima, sababu hii ID zinapewa vijana, patia mzee.
Wangesema na wewe tunapewa ID kweli.
Sasa mimi niliona ni mapenzi, ni upendo genuine. Na hata ndio ujue ni dawa. Hakuna mtu hata wa serikali, na wakati huo watu wote wanajua huyu ni mtoto wa shule, huyu ni mtu mzima. Hakuna mtu aliingilia saini nasikia oh children department sijui vitu gani, ati boy child anateswa. Hakuna. Hakuna mtu aliingilia. Watu walikuwa wanasema hiyo ni mambo yao. Nikajua ndio ujue dawa inafunga mpaka serikali macho. Watu wengine kwanza watakupigia makofi waseme umeamsha mapema, umefanya vizuri, ungeharibika. Hata mama yangu aliniambia ungeharibika, uko sawa.
Oh. Mamako. Kwa hivyo pia alikuwa amechapwa hiyo kitu.
Lakini baadaye akigutuka gutuka anaona haiendi vizuri, akiniambia namwambia iko sawa. Lakini baadaye siku moja
Ndio mpaka ujue sasa siku moja mganga.
mganga akaambia my mother, waambie kijana yako asikule kitu itapigwa na huyo mama, kwa sababu nimekuwa nikimpatia patia tu madawa, lakini sasa hii ameniitisha ingine ya kumfanya zuzu. Yaani azubae asi, maana anaona nikiendelea kugrow akili zinafunguka, ninaweza kutana na warembo huko nje, ni dawa iishie kwa njia.
Oh.
So lazima nikae mahali ambapo ninakuwa Contained vizuri Na kontroliwa.
Control.
Na mimi sikuwa nataka kutoka nyumbani ati niende Nairobi, niende wapi. Nilikuwa namwambia tutakaa tu hapa, Mungu atatubariki, tutalima, tupande mahindi.
Tumboga hapo.
Kwanza shamba ya kupanda mahindi yenyewe. Kama baba yetu amepanda hapo na haijamsaidia, sisi ndio tutasaidika. Sasa ikaenda hivyo, akamwambia asikule, maana kama sitampatia hiyo dawa na ako determined, mtu akienda kwa hii duka akose sukari, si kumaanisha ni mwisho, ataenda duka ingine.
Na apate.
So kama mimi nimemnyima, atapata mahali
Na nini ilifanya mpaka amnyime?
kwingine. Sasa aliona amemsaidia sana. Lakini sasa huyo mganga, unajua pia waganga wako na utu. Unaweza mwambia kitu afanyie mtu mwingine aone, ai, hii nayo imeenda sasa, huyu amevuka sana.
Imeenda sana.
Huyu kijana angali mdogo, sasa tukimfunga hivi ni kumaanisha hatawahi toka, na ako na watoto watasoma namna gani, vitu kama hizo. So alipomwambia ndio mimi nikaanza kuchanuka. Nikaanza kukaa manyo. Lakini baadaye nikakuja nikakutana na pastor mwingine Mkamba. Yeye ndio wakati aliniombea, aliniambia sasa uko na tabu. Uko kwenyu ujipange, maana si tu kufungwa umetekwa hivi kidogo, umetekwa vizuri. So ndio alikuwa anakuja kwa nyumba, ukikaa hivi ukikanyaga chini, unaona kuna pasuka. Unakuta madawa ziko hapo. Unaenda kwa kitanda unalala hivi, na hata hiyo kitanda upinduangi. Siku moja unasema acha niinue, ukiinua unakuta pembe. Kitambaa nyekundu imeandikwa jina yako. Sasa unashindwa. Kile
So jina yako maybe hata iko kule kwa waganga.
Sasa hii ni remote. Unajua TV inakuanga mbali, remote inakuanga huku. Sasa wewe mwenyewe uko kwa mganga, lakini hii pembe ni remote tu inakusanya habari Ikipeleka.
Ikipeleka.
So dawa ikipoa wanatumana. To unakuta watu wengi wanapitia hali kama hiyo. Ako ndani ya ndoa, yeye ndio anatumika tu, anakuliwa, ananyanyaswa, anateswa. Hata unakuta mwanamke ako kwa ndoa, yeye ndio provider, ako na pesa na kila kitu. Bwana yake analeta wanawake analala nao kwa nyumba hiyo, kwa kitanda. Bibi anajua, hafanyi chochote, atoki, analia tu, alafu anakaa. Ukimwambia toka, anasema ndoa ni ngumu, tunabembeleza. Kumbe ni dawa ilimshika. Na dawa juu anakontroliwa kule, hawezi akaondoka. So ataendelea hivyo, atumike, wamtumie vibaya, pesa ishe. Akinunua gari anaandika kwa jina ya huyo mwanaume. Watu wengi wako huku nje KG, wanatembea barabarani, unaona wanawake wanafanya bidii, lakini vitu vyote alivyonavyo ameandika kwa bwana. Wakati dawa itafika mahali sasa, huyu jamaa anajua ule madamu ameishiwa, hana mahali pa kwenda, anamtema. Sasa anaanza kutafuta mtu mwingine sasa wa kuoa, maana hii ilikuwa ni kitega uchumi. Watu wengi wako kwa marriage saa hii si kwa sababu ya mapenzi, kuna kitu yule ndugu anatafuta, anapandia Ama yule mwanamke anatafuta, akiona nyota yako.
yule mwanamke.
Kwani si mimi nimeona mwanawake anaambia mwanaume, jamaa ananiambia, kijana mwingine alikuja kuniambia, mama mwingine anamwambia anataka mbegu yake amzalishe, anaona ako na nyota. So amenyang'anywa nyota kupitia kuzaa. So huyo mama unaona kijana akikataa, atatumia mbinu amshike waishi na yeye ili a achieve goal yake, apate kile anataka kwa huyo mama. So watu wengi wametekwa kwa sababu ya dawa, uchawi fulani ilitumika. Unakuta mtu amesoma anakuambia, masomo si kitu, bora mimi niko na Bwana. Ule jamaa hawezi andika hata jina yake John ama James. Lakini madam anasema anampenda. Ati mlipatana wapi? Tulipatana kwa matanga. Na akanipenda. Kumbe jamaa Kumbe jamaa alikuwa anamwinda, akajipaka dawa, akamsalimia.
Ama kwa party.
Na wako hata watu wanamsengenya huko, anasema mzee, wewe usisikize kile wanasema. Bora sisi Bora tutaki.
Hawa hatutaki.
Bora sisi tunaishi. Wacha kwanza nataka kuwa prove wrong. Nataka tuende Mombasa nikununulie gari ndio wajue hii mapenzi yetu ya kweli. Mzee anasema dawa imeingia. Mnaenda Mombasa, ananunua gari, anaandika jina yako. Mnanunua ploti. Dada kazi yake amefanyiwa kama ng'ombe ya maziwa. Kazi yake ni kukamuliwa. Unajua ng'ombe inakula nyasi peke yake, sio wewe unailisha, si inakulanga. Ikisha shiba wewe ndio unakuja kukamua. Sasa yule anafanya bidii, anatafuta, wewe unakamua, unaandika kwa jina yako.
Na hata hiki tunasema nimeambiwa tu juzi, ni story tu kutoka hapa Ukambani. But watu wa Ukambani msinipige vita pia. Kuna huyu madam mwenye wakati ameolewa na this guy, yeye ni mwalimu. Wakati ameolewa tu hivi, huyu madam ina watu wao wanasemanga hatujui nini bana sister yetu. Hatujai muona hata na 200 bob. Akitaka kitu inalipiwa. So mshahara wake bwana ndiye ako na ATM.
Anapiga simu, niko supermarket, nilikuwa nanunua rangi
Niko supermarket, nataka pesa fulani. So kama ni fair ndio hiyo. Yaani huyo madam inasemekana ukamwangalia na ni mwalimu tu wa, unajua kuna walimu tu wa high school wa class yao. Watu sio. Lakini sasa yeye huyo mama anahangaikanga but mshahara inaingia kwa bwana.
Ndugu yangu, ni uchawi, ni madawa imetumika. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi alafu anakuja anakumwagia mshahara yote ati wewe ndio manager.
Si upendo, upendo.
Hakuna upendo hapo. Number 2, kuna watu hata wazazi wao waliuza mashamba, waliuza ng'ombe, walitembea uchi ili wawasomeshe wawafikishe level fulani. Wakafika. Na huko akapatana na kasichana ama kijana fulani. Huyo kijana akamwona huyu ni star. Akatumia uganga akasema huyu wameuza vitu kwao, wametumia milioni 6 kumsomesha. Mimi sitaki kutumia milioni 6. Nitaenda niuze ng'ombe, nitatumia 15,000. Kumteka nyara hiyo miaka yote. Anaenda kwa mganga, anatii masharti, anakuja anakushika na dawa. Sasa wewe wazazi huko wanakuwa wakisema msichana wetu tulimsomesha, tukanyima wengine mpaka masomo ili awe star ainue hawa. Tangu aoleke, tangu apatane na bwana yake, mambo yote iliharibika. Hata mtoto yetu ukimwambia tutumie kitu anakuambia nitaongea na mzee, nitamwambia. Alafu mnaona M-Pesa inakuja itoki kwa simu yake, inatoka kwa bwana shilingi 700. Na huyo mtoto ni pilot. Huyo mtoto ni daktari. Huyo mtoto ni manager. Anatuma shilingi 700. Akikuja kwako kuwatembelea, anakuja kama amesimama. Yaani kiti inamuuma atoke. Lakini kwa kina bibi, anaendanga Christmas, anakaa huko wiki. Anaposti tu mapicha kwa mother in law. Ama mwanamke huyu aendi kwa wazazi wake. Anashinda kwa shosho ya kina bwana huko, maana alitekwa nyara na akienda kule wanaweza muongelesha ile vitu ifunguke. Sasa watu wengi wanatumiwa hivyo sababu dawa na ako kwa marriage, wana misuse, wanatumia maisha yake mpaka anataka kununua nguo yake na anafanya pesa mpaka kuja kuombe, nilikuwa nataka kanguo, nimeona kanguo mahali. Mnaenda anafika hapa nakwambia 6,000 ni mingi.
Hiyo pesa mingi sana.
Hapana, wewe chukua hii. Na huyu jamaa anang'ara, anavaa smart, pesa yako. Afanyi kazi yoyote, pesa yako. Anaenda kilabu anakunywa, anakunywisha wasichana, analala nje, anakuja. Mwanamke huyu anaenda analala kilabu, akikuja anasema nikimwacha nitateseka. Kumbe ni dawa aliyokuwekea. Amekucontrol kupitia hiyo dawa. Watu wengi wanaumia, wanateseka inside marriage in the name of love. KG, hakuna upendo pale. Ile kitu nasikia love is blind, si love is blind. Wanasema kwamba witchcraft is blind. It has blinded you.
Lakini sasa wewe uko kwa ndoa. Sasa wewe unakaa na bibi yako na witchcraft hapo.
Kwa ndoa yangu. Sasa kule si nilikuwa ndani ya ndoa.
Si kuna ndoa nyingine saa hii.
Sasa kwa sababu ni kwa sababu kule Mungu alinisaidia, kamba ikakatika.
Ukatoka mbio.
Nikatoroka. Kama sio hiyo singekuwa nimefaulu. Number 2, watu wengine ni madhabahu, altars. Kuna mtu ako tu na madhabahu fulani amejitengenezea. Yeye unakutaka mwanaume unasikia huyu jamaa analetanga tu wanawake wale matajiri peke yake. Wale wako na pesa na ni warembo. Alikuwa na mwingine manager akafukuza. Na huyo manager aliwacha kila kitu hapa, alienda tu na slippers.
Akaenda akaacha kila kitu.
Tena mwingine amekuja. Tena mwingine, yani huyu jamaa amesha kujifanyia madhabahu yake.
Kitega uchumi.
Ametega madhabahu yake ya kitega uchumi. Anaiongelesha, ameificha mahali, either kwa nyumba, either kwa mawe mahali, either kwa bedroom, kwa karoom, anaongea na hiyo kitu. Mwingine ametengeneza iko kwa wallet, anaizungumzianga. Anaiambia nataka fulani. Na akikushika anakutoa. Kuna watu KG sahi alitoka kwa bwana yake akaolewa kwa mtu mwingine. Na ukimuuliza nini ilikutoa, anakuambia sijui, nilijikuta nimekuja. Na aliitwa na ule jamaa madhabahu fulani, akamweka hapo, anamtumia vile anataka. Anajenga maploti, inaandikwa jina yake. Anajenga manyumba, inaandikwa jina yake. Anafanya kila kitu mpaka hiyo nyumba anaoa mwanamke mwingine anaweka. Sasa ule mwenye anataka. Na huyu asemangi kitu, anasema ule ni wa mashamba. Mimi niko town.
Mimi ndio kusema.
Kumbe wewe ni ATM. Wewe wamekuweka pale, unatumia. And let me tell you, at the end of the day, after the accomplishment of the mission, unatolewa. Unatolewa ndugu yangu, ulitekwa nyara ukiwa na 30. Unatolewa ukiwa na 55.
Yes.
Unaenda kwa nani? Huna kazi.
Pesa imeisha.
Yes.
Hakuna mahali umesave hata kaplot. Unajiulizanga, na huyu jamaa alikuwa na kazi kubwa, alikuwa na mali, yani ni what happened mpaka ako kwa boma nyumbani hana chochote, hata nyumba anaishi ni nyumba ya shida. Ndugu yangu, walimteka in the name of marriage, wakamumanipulate kwa hiyo ndoa. Watu wengi wanakaa ndani ya ndoa, hawako hapo kwa sababu ya kupendwa, wako pale kwa sababu kuna kitu walifanyiwa. Kuna ndoa nzuri, watu wanakaa kwa meza wana discuss, anasema mimi nimepata hii, wewe lete hii.
Kunazo pia.
Lakini kuna ile wewe unaletanga tu, mikono imewekwa, anakuambia si yote. Nani ulitoa ngapi? Unasema ni kutoka town nimelipa gari 30 na kuna mtu kulikuwa na line town, nikapanda hapo juu nikakunywa chai na samosa mbili.
Nikakunywa chai pale. Nikakunywa chai.
Anapiga hesabu anasema oh, nilikuwa ninashangaa hii 150 imeenda wapi?
Kuna 50 bob inakosa.
Na ni pesa yako, na anakuambia una apply loan
By the way, kuna watu, oh.
2 million, 3 million, 5 million. Mimi nimeona wanawake wamepatia wanaume loan, na wanawake wale alienda kwa boma ya baba yake, akachukua title deed ya baba yao, akaenda akachukulia bwana yake loan, wakaenda kupiga kengele kwao kwa kina bibi. Yani umeporwa mpaka ukaporwa na kwenyu boma in the name of marriage. Lakini baadaye unakuja kugundua yule jamaa ako na madhabahu fulani ya kita. Kuna watu hawataki kuchoka.
By the way, kuna wanaume hata wanawake.
Ameandika tu mimi nitakula kupitia mapenzi. Hiyo ndio kitega uchumi yangu, mapenzi.
Mapenzi.
Na hiyo mapenzi si ya ukweli. Nitaweka uganga ndani, nitaweka madhabahu ndani, na nitapata kile nilikuwa ninataka.
Nataka.
Kuna dada mmoja aliniambia yeye hawezi kukaa hivi, yeye ni mwanamke. Wanawake wengine wanajenga manyumba na yeye anateseka. Atafanya chenye ataweza. Nikamuuliza utafanya nini? Anasema hata kama ni uganga au wanaume wako wako na mapesa, hizo pesa ni zetu. Nikamuuliza kwani utafanyaje? Akasema usicheze na sisi. Wanawake tuliumbwa kama nyinyi mmelala. Adam aliamka akakuta tu Eva ndio kuna mtu hapo, hata hajui alikujaje.
Kuna mtu pale.
Usicheze na sisi. Hajui kitambo amke tulikuwa tunafanya nini.
Wacha.
Aliniambia hivyo nikaogopa.
So kumaanisha kuna vitu zingine walikuwa wanaendelea.
Anasema wakati aliamuka kitambo amke apate fahamu, aseme ni mwanamke. Wewe unajua tulikuwa tunafanya nini ndio akatuona. Aseme huyu ndio mwanamke.
Uwe.
Number 2, sisi tuliongea na nyoka. Najua chenye tulisema. Sisi ndio tulimuinterpretia tukamwambia wanasema uonje.
Wanasema hivi. Wacha, wanasema uonje hii tunda.
Wanasema uonje. Na akakula, na kutoka siku hiyo hajawahi kuwa the same again. Atatufuata vile kuna wale wameshika hiyo motive kwamba sisi lazima ndio tunafaa kusema mahali pa kukula na mahali pa kutokula, mahali pa kujenga na mahali pa kutojenga. Unakuta mtu ameoa mke na hata wai jenga, hata wai fanya nini. Ukienda Nairobi, Mombasa, kula anakaa, wanakaa maisha high class, lakini ukifuatilia huyo bibi ako na ploti mahali amenunua. Kuna biashara amejifungulia kisiri, vitu vyake anachukuanga kwako akijijenga. Kuna huyu mwanaume anachukuanga vitu kwa mwanamke akijijenga, na mwanamke ako tu pale. Na kwa kina bwana huko nyumbani unasikia hakuna kitu, kuna nyumba, kumbe bwana ako na shamba Machakos, ako na shamba ingine Kamulu, ako na ingine anajenga, na anaoa tusichana akiweka kwa hizo manyumba, anajiprepare kwamba watu wa kwao.
Ama naambia watu wa kwao.
Kuna yule ameintroduce kwa brother yake, anamwambia mambo ikienda vibaya, huyu ndio mke wangu. Na anamuuliza na huyu mwingine anasema hii ni kazini, kwani ukienda kufanya kazi kwa kampuni inakuanga yako?
Na anamwambia unaona huyu kijana, hii ndio atachukua.
Huyu ndiye achukue. Unaona? So unakuta ni ile madhabahu. Na inakuanga mtu amekuweka pale ili aweze kukutumia vibaya.
Yes.
Number 3. Kuna mtu mwingine anakuanga, unajua love must be two way. Unakuta wewe ukipenda dada, huyo dada ndio mkubaliane mpaka na yeye ndani yake awe anakupenda.
Yes.
Ndio muje mkae pamoja.
Pamoja.
Mkuje mkae pamoja. Otherwise kama hamupendani nyote hamwezi kaa.
Hamwezi.
Na hamwezi kukua. Unasikia mtu anasema tunapelekana wapi? Kwa sababu ndani yake hana.
Sio class yangu.
Vijana wanasema mpaka awe amekucrush, crush.
Yeah.
Ati ule ni crush wangu, amemcrushia.
Crush.
Sijui crushing ni ile ya ku Ndio usikia wamekucrush, unajua huko mbele kwa hiyo mapenzi ndio ita crush. Ita crush.
Wewe una crush?
Maybe wale huko nje wanakutaka na hujui.
Huko kanisani hauna crush?
Maana dunia hii iko na mambo mengi, ndugu yangu.
Hey, pastor, tuambie tu.
Hata dereva wa barabarani, abiria wanakuja wanamtaka kwa gari.
So pale kanisani kuna crush wako?
Watu wakosangi, lakini you need to have your brain and Have focus.
Focus.
Ukiwa dereva unapeleka gari na unashikashika huku, utaingia kwa mtaro. Tena Tena huduma iko hivyo, ufocus kule.
So unakaa ngumu.
Lakini ukianza kuangalia angalia hapa, itabomoka.
Kwisha.
So kile nasema, unakuta mtu amependa mwingine, wamekuja pamoja, ilikuwa kwa sababu ya upendo, lakini alipofika kwa ndoa akagundua huyu ni mgumu kidogo kwa pesa yake. So anaanza kutafuta mbinu vile atafanya nini?
Atapata pesa.
Atapata pesa. So ataanza kupata mawaidha kwa watu wengine, amwambie tafuta dawa, akuja akuteke nyara, ili kwamba badala ya vile unakuwa mgumu uanze kumsikiza, so that yeye ndio atakuwa na control kile unasema, kule unakwenda na masaa ya kurudi. Hata unatoka unaenda kwa chama, nakwambia toa nguo rudi kaa. Na unakaa kwa sababu amesha kuteka ile nyara. Mimi nilikuwa ninakaa kwa marriage, eh? Lakini naambiwa usiende Nairobi. Na ninakaa, siendi. Na si mimi peke yangu, kuna wengi wako huko, ameambiwa usiende mahali fulani.
Na anakaa.
Kuna mwingine anamwambia usiende kwa hiyo nyumba ya mama yako. Wewe KG unadhani na hii rika yetu mwanamke atakwambia usiende kwa mama yako kose kwenda kama hakuna kitu amekuteka? Ati ni mapenzi.
Na unakosa kuenda.
Na unakataa, unasema, unaambia mama yako hata ukikufa mimi Watu kwanza hiyo ni mingi kwamba unasikia watu wenyu wasikanyage hapa, maana kutakuja mmoja muombezi.
Ama watu wenu wasikuje huko. Hapa ni kwetu, sio kwao.
Kutakuja mmoja muombezi akuja aombe pale ile nyungu ipasuke. Sasa anasema watu wa kwenyu Wasikanyage hapa.
Wasikuje.
Wewe ukitaka kuwatembelea watembelee huko, lakini kwa nyumba ya Kwa nyumba ya Kwao wanakuja.
What about kwao? Wanakuja?
Sababu ameambia mama unitafutie kitu, huyu mtu anakuaga na vitu. Tunataka tukule mali. So wewe unakuwa pale lakini uko controlled na mother in law. Kuna manyumba wewe umeoa bibi lakini mama yako na ndugu zako hawawezi kuja, lakini mama yake anakuja anakaa mwezi, mwaka, miezi 3 anakaa hapo, unamfanyia chochote kile, na nyumbani mnamshughulikia, mnalipa wafanyikazi, na umetekwa nyara hapo.
Imagine.
Hakuna upendo. Ndugu yangu, ni kutumika. Watu wengi wanatumika. Wewe unaona mwanamke anatoka hapa Kenya, anapanda ndege. Ukicheza na mwanamke ameenda Saudia, ni mtu amesema heri nikufe nikitafuta. Nikikufa sawa, nitakufa nirudi kama shujaa. Kwamba huyu mwanamke alikuwa anawacha bwana hapa. Bwana ndio anamtuma, anamwambia enda. Anaenda Saudia. Mishahara yote anatumianga bwana. Bwana kazi yake ni kulewa, kufanya vitu vyake na mambo. Ati anasema upendo. Akirudi anasema ai, alinikosea lakini wacha nirudi miaka ingine 2 tena nijaribu. Anarudi Saudia. Anarudi hapa. Kumbe ule jamaa amemshika akili kupitia nguvu za giza. Anamcontrol. Yeye ndiye anamtuma nenda, rudi, fanya, fanya. Wewe unaweza kuwa unafanya kazi unatumia bibi yako pesa yote, hata huwezi nunua handkerchief. Ati yeye ndio atajua boxer imeraruka, akununulie. Wanaume wanatembea huku nje na suti smart, ndani wamerarukiwa. Kwa sababu hawana pesa ya kununua, kwa sababu kuna mtu ana control maisha yao in the name of marriage. Ndoa yoyote ambayo mtu anatumika, yeye amekalishwa pale, pesa yake ndio inatumika, vitu vyake ndio vinatumika, na amewekewa restrictions, usiende kwa fulani, usiende kwa fulani. Ndugu yangu hayuko peke yake. Yule mtu anaoperatiwa kutoka kuzimu. Amewekwa chini ya bahari. Amewekwa kwa uganga. Amewekwa juu ya majini. Hata wanawake wengine anaenda mganga anamwambia tutalala na wewe, niweke mbegu yangu ndani yako. Uende ulale na ule jamaa. Ukimlala na yeye umemaliza. Amekuteka nyara. Sex. Watu wengine anatafutanga tu nitalala, hata anaweza kukununulia pombe ukiwa mjinga ili mulale na yeye, kwa sababu hiyo ndio barabara ya kukushika. Na once ulilala na yeye, unasikia mtu anasema ule jamaa sikuwa namtaka. Siku moja aliniweka tu hivi, tukatembea tukaenda kwa klabu, sijui nini ilifanyika, nilijikuta mimi tumelala na yeye na nimeamkia kwake asubuhi, na tangu siku hiyo mimi mambo yangu yote nilihamisha kila kitu nikahamia kwake. Nikakaa hapo. Maana alienda kwa mganga, akapakwa, akaambia enda upake hii, lala na yeye.
Ulipolala na yeye dawa ikaingia kweli kweli mpaka kwa akili, mpaka kwa pesa, mpaka kwa biashara zako, mpaka unaanza wewe ni mwanamume unaanza kuambia mpaka bibi yako, ama wewe ni mwanamke unaambia bwana yako mpaka vitu vyako vya siri, mpaka ile kuku umeficha mahali, kajogoo kako uliweka kwa mtu, anasema hii ndoa yetu isikuwe na siri.
It is na siri.
Hii ndoa yetu isikuwe na siri, tukue open.
Tukue open.
Yeye anakuambia tukue open, hana kitu ndugu yangu. Ile anakuambia niko na hivi viatu na ile kuku iko kwa mama. Lakini wewe unaanza kumwambia, wakati nilikuwa niko shule nikiwa kwetu, baba yetu alinunua shamba. Na hiyo shamba wakati baba alikuwa anakufa, tuligawiwa kule Kirinyaga. Kila na hiyo shamba kila mtu imeguza kwa barabara, kwa barabara. Na ploti ya hapo saa hii ni 10 million. Na shamba na ya yangu ndio iko mbele na ni ploti 7.
Na yangu ndio iko mbele. Kwa barabara.
Tili kwa hivyo hiyo ni 70 million. Mzee anakuambia twende. Mnaamka mnaenda.
By the way,
Na anakuambia watu wenyu wasijue adui wa mtu ni watu wa nyumba yake. Kwanza huyo adui wa
anatumia paka Bible.
adui wa mtu ni watu wa nyumba yake.
Na hata Bible inasema.
Watu wenyu hawatakangi uendelee, usiwaambie. Sasa tunateseka hapa, twende tuuze hiyo ploti, tuuze mnauza.
Moto.
Mimi nimeona mwanamke ameuza maploti, amechukua mali, akatuma mwanaume ng'ambo. Alipomtuma ng'ambo, that was the end of the road.
Tumemalizana.
Ameenda ameoa mzungu wa mapua ndefu kule ng'ambo. Na anamwambia Mungu, muti ikimea ikianza kugrow, matawi ile ilikuwa inaanza naye chini inaangukanga.
Yes.
Madamu wewe ulikuwa wa support kidogo tu kuniinua na kushukuru, ulinifikisha mahali Mungu alitaka. Na kutoka pale mtu ameenda.
Yes.
Umetumika, vitu vyako vimefanya nini? Vimeenda. Mimi nilikuwa naenda kwa kibarua nachimba choo.
Vimeenda.
Unajua kuchimba choo ni kama kuchimba kwa ile mashimo ya magold. Unakuwa umeingia kwa kaburi, kila dunia ikifanya kidogo hivi.
Wewe umeenda hivyo.
Story yako imeisha. Nachimba choo ninakuja nayo hivi, nimeshika hivi.
Unampea?
Ninapeana.
Chukua ndio hii.
Ndio hii. Naenda mjengo. Huku kumekatika.
Umechoka.
KG mimi nimewahi fanya kazi ya kufua nguo.
Ulikuwa tu unakula kweli?
Ya wana, kwanza nilikuta mwanamke huko Mukuru kwa Njenga.
Ukipea bibi yako.
Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga huko.
Mtu wangu.
Nilioshea nilienda kwa plot kwangu kumelalwa njaa, shida iko. Nikakuta mama anataka kuosha, nikamwambia ningekuomba unga lakini sitaki vitu ya bure. Wacha nikufulie hizi nguo zako. Ili unipatie tu shilingi 100 au nipe mfuko. Akakataa, akasema nimeweka mpaka nguo za ndani. Nikamwambia hizo nguo za ndani zilitengenezwa hata na wanaume kule zilitoka. Na nikafua nikaanika. Akanipa unga na akanipa 70 bob.
Ukapelekea bibi.
Nikapelekea bibi unga na ile 70 nikampatia.
Wa.
Mimi nikakaa hivyo. Unaelewa? Yaani unakuwa umetekwa nyara.
Unafanywa kuwa zuzu.
Unafanywa zuzu. Kuna watu wanazungumza kizungu kwa barabara lakini ni mazuzu. Kuna watu anapeleka gari lakini bibi anamwambia pindua gari, lete hapa. Na hiyo gari ni ya bwana. Unaelewa? Ni ya bwana lakini inakontroliwa na mama.
Lakini kuna zingine ni mapenzi tu na ni ndoa.
Ndugu yangu, mapenzi si ujinga. That is number one. Number two, baraka za Mungu hazina majuto. Mungu hawezi kukupatia kitu ambacho utakuwa unalipiga nduru kila siku. Wewe unanyang'anywa pesa, unakosa amani, unakosa hata unasikia mtu anasema huyu jamaa hajipendi, anasema mama hajasema, mama ameniambia hii magonjwa haijafika ya kwenda hospitali. Hata tusiharibu pesa. Na mnaenda hospitali, pesa ni yako.
Tulie, tulie.
Mama anafika huko wanasema alazwe hospitali wiki moja. Anauliza daktari, hakuna tembe anaweza andikiwa amezee nyumbani.
Ya kumponya akiwa home.
Amezee nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu
Ni kitega uchumi hicho.
Kitega uchumi. Do you know? KG, do you know? Siku hizi mtu anaweza kukuona aone uko na pesa na mali na mwakuja muone hata mfanye harusi na kupeleke kwa insurance company, alafu mchukue cover against death. Ukikufa watapeana 30 million. Sasa wewe uko pale hujui wewe ni biashara.
Najua hata kuna wengine nimesikia kuna msichana akisema kuna mbaba anatembea akiweka wanawake kwa hiyo insurance sijui nini. Anakuchukua, anafanya na wewe mapenzi, alafu anakuandikia ukikufa yeye ndiye anapata hiyo pesa.
Sasa unajua akiweka huko, anajua uko na faida ya 10 million.
So, yeye hata sasa anaua, anakuua tu alafu anaenda.
Sasa umesikia? Sasa unataka kuniambia hiyo ni ndoa?
Mnaishi na mtu nyumba moja, lakini anasema ninangoja ifike miaka 2, kuna milioni 20 ziko mahali, nimuondoe. Sasa kuna wale hawakuui hivyo. Kuna wale wanaenda kwa mganga, wanateka destiny yako. Mnakaa na yeye, lakini anapanganga atatoka. Anangoja akumalize, uishe, autoke. KG, ukitoka kwa ndoa mumemalizana, huyo mtu amekunyang'anya vitu vyako na umegonga 55 years. Story yako imeisha.
So huyu wako alikuwa anangoja tu muda ifika kunaondoa.
Sasa kama Mungu angenisaidia ndugu yangu, hata Mungu wangu mimi ningekuwa nimemalizika hivyo. Na story imeisha. Sasa ningeenda Sasa nikuwe pastor saa ngapi?
Sasa ungekuwa pastor sasa.
Mtu umefungwa, unakula vitu huelewi, utakuwa pastor saa ngapi?
So unaletewa, unakula chenye unapewa.
Kila unapewa ndio unakula.
Kama ni kaugali sukuma ni yako.
Na ndio ninakwambia, kuna watu hata wengine ni wahubiri. Nani alikwambia daktari agonjekangi? Si wanalazwa. Mimi niko na marafiki ninaendanga kumwombea hospitali, ni daktari mkubwa, lakini amegonjeka, amelazwa hospitali, ananiambia bwana, ninaweza kufa anytime, njoo uniwekee mkono. Naenda nasema baba ponya daktari. Yaani yeye anatibu watu lakini bado anaweza gonjeka. Anaweza kugonjeka. Wewe unaweza kuwa uko mhubiri na umeoa mtu wa kukumanipulate. Sadaka zote ni zake. Wewe unakaanga tu pale. Anataka kujua zimetoka ngapi? Ile bahasha ilikuwa na nini? Ile ilikuwa na atakumaliza. Akichukua hapo anajenga kwao. Kila kitu anakusanya. Na amekwambia sikiza, account. Watu wenyu ni wabaya sana, wanajua wewe ni pastor, kitu kifanyika watakuja kunisumbua. Tuweke kwa account yangu. So wewe unachukua masadaka, vitu vyote, watu wakikubariki, unampatia. Anajiwekea. Akishajiwekea na wewe ni pastor, ndugu yangu, siku yako ya kufa tutafanya mchango ndio tukununulie jeneza. Yeye atakuwa amechukua kila kitu. Watu wengi wako in marriage. Haijalishi kama yeye ni mtu mkubwa, hata mwingine unamwangalia unasema, nauliza, huyu mwanamke na bila amesoma. Huyu mwanamke na vile tulikuwa naye ni mtu sharp intelligent.
Shida iko wapi?
Alijikutaje kwa huyu jamaa anafukuza ng'ombe kwa barabara kila siku? Si yeye. Si yeye. Na naongea na mtu, si wewe.
Noma hii.
Si wewe. Kile kilifanyika, ulitekwa nyara. Wengine walipewa vitu kupitia chakula, akakula Na ni hivyo ameenda.
Na ni hivyo.
Ndio maana mimi naambianga watu hapana kula kula. Watu wakikwambia nimekununulia kunywa hii soda tulisoma na wewe. Na unajua vizuri alikutaka mkiwa secondary ukamkataa.
By the way.
Ameona umesimamisha Prado pale, ndiye anasema Hii Prado itakuwa yangu.
anakuletea tena.
Kuna watu wanapeleka magari si zao. Kuna watu wanaishi nyumba si zao. Suleimani anasema kuna watu watajenga miji ambayo haitakuwa yao, itakuwa mikononi mwa watu wengine. Unaona, Suleimani anasema kuna mtu atajenga boma, alafu atakufa, wengine wakuja waishi hilo boma. Ni kumaanisha kwamba kuna watu wanajua ni nani ako na kitu. Kuna watu kazi yao wanaume ni kuangalia mwanamke mgani anaweza kuwa ako na destiny kubwa na nitampata aje. Akikupata anakumanipulate. Mwanamke anamchukua mpaka anampeleka kwa kazini kwake, anaambia manager, niko na tabu, saidia huyu bwana yangu. Wanamsaidia, wanamwambia tutamwekea biashara, wanachukua maloni wanaweka, afanyi chochote. Kazi ni kurembeka barabarani, kushinda kinyozi na kucheza games kwa TV.
Na remote.
Na remote. Anashinda hapo na kinyaza. Bibi akikuja amechoka. Anaangalia kwa sana, muuliza sasa ni saa ngapi?
Chakula bado.
Sasa ni saa ngapi anatakana upike? Na yule mwanamke ukimuuliza na mbona utoki, anakuambia kile Mungu ameunganisha. Mwanadamu hawezi kutoa.
Unaongea hivyo nadhani kuna true love saizi huku nje.
Huku nje? Yes.
Na sasa mbona unaongea ni kama uko against hiyo love yote, na kuna watu wanaweza pendana na bado wapeane vitu tu bila kunini. Kuna mwanaume anaweza kupenda tu na kubuyia gari.
Yes.
Na kuna mwanamke anaweza kupenda tu na kununulia nyumba na kubuyia gari. So just
Mwanamke akupende, akununulie nyumba, akununulie gari. Eh? Alafu huyo mwanamke bado kwao mama yake anaishi nyumba inaanguka. Watoto wao hawasomi. Wewe unaniambia ni mapenzi. Ule ameshikwa. Amekununulia wewe.
Wanajenga kwao.
Unakuta mtu kwao huko nyumbani hakuna kitu. Watoto wao wameshindwa kusoma. Wazazi wanalia vile walimsomesha. Hajawafanyia chochote. Yeye anaendanga tu huko kukiwa na matanga, watu wakiwa wamejaa hivi, mkidhani angalia kwa hapa, mkimpigia na kuambia niko Nakuru kesho nataka niingie kazi. Nitarudi after one week. Hiyo after one week anasema, ukimwangalia ameweka post kwa status.
Wako Mombasa na bwana yake kwa bahari huko. Hata hakumbuki mama yake alikufa. Ni kwa sababu watu wako ndani ya ndoa, lakini si kwa ufupi, si ndoa yao.
Sasa tufanye nini ndio tupate, sasa watu wenye wako ndani wafanye nini na watu watafanya nini ndio wajue mtu mwenye anakuja ako na bad intention?
Number one, shida ni kwamba watu waliwacha, watu wengi hawapendi watu genuinely. Anakupenda kwa sababu ile kitu uko nayo.
Okay.
That is problem number one. Number two, mtu hakupendi kwa sababu, na mwingine hata anaweza kuambia nakupenda ili mpaka anasema kama singekuwa nakupenda singekushikia mimba.
Okay.
Singeshika mimba yako. Hii mimba ndio sasa mkwaju yako ya kukumaliza. Kwa sababu akizaa mtoto ako na jina yako, ndio sasa atasema vitu vyote vinaandikwa kwa nani? Kwa mtoto.
By the way.
Na wakati atatoka mtoto akiwa na miaka 6, ambaye hajafika umri ya kumaintain zile estate umeandika juu kwa huyo mtoto. So akienda na mtoto, estate zile ni za nani?
Zake.
Za mtoto. So nani ataandikwa kama manager? Mama, si wewe, kwa sababu estate si zako. Wakati ukiandika kwa mtoto, yeye ndio atamanage kwa sababu yeye ndio mama ya mtoto.
Hata kama umeandika mtoto, yeye atamanage.
Na akienda, sheria inasema mtoto afike 18 years ndio atafanya uamuzi. Ataenda huko aambie mtoto, wewe ni mrogi. Ulikuwa unataka kumuua, alipata umeweka sumu, ulilete mganga kwa nyumba, ulikuja na majini, wewe ni Mungu amewasaidia, mumetoroka. Kwanza ule mtoto anagrow kama umemchafua. Kwa sababu gani? Kile alikuwa anataka si ndoa, na alijua nikipata mtoto wake
Nimemkamata.
Nimemkamata. Na mwanaume mwingine anasema nikizaa na yule mtoto, hiyo ndio nitakuwa na inafua. Hiyo ndio nitakuwa nafuata. Nasema nafuata mtoto wangu, kumbe ni gari nataka.
Okay.
Kumbe ni ile biashara nataka. Kumbe ni ile shamba ninataka. So kile kitu kinaweza kusaidia watu. Number one, usioe kwa sababu watu wengine wanaoa.
Okay.
Maana kuna watu anataka kuoa kwa sababu anasema fulani tulisoma na yeye naona ameanza. Maana hata mimi kuna watu walikuja kuoa sababu ameona mimi nilianza mbele. Bado walikwama. Walikwama, mambo ilichafuka, ikabomoka. Sababu alitaka kufanya kile nilifanya. Number 2, usioe kwa sababu unataka mali.
Okay.
Marriage na mali ni vitu mbili tofauti. Oa kwa sababu umetoshea kukaa katika hiyo marriage na uko ready ku take responsibility za ndoa kama mke ama kama mume ukiwa ndani. Number 3, usioe mali, oa mtu. Maana mali inaweza chomeka. Gari inaweza shika moto kwa barabara, ichomeke. Na insurance wakukataza waseme ulikuwa umebeba gas, iko against hii, imeenda. Duka inaweza chomeka. Nyumba inaweza shika moto. Unaweza kuwa umeweka kwa chama, mtu wa chama, hata mimi nilikuwa kwa chama ingine nikaporwa. Unaweza kuweka kwa chama ifike, mkusanye mseme tumefikisha 30 milioni, tutakuwa nagawana mtu tatu tatu. Huyo mtu apande ndege apotelee Qatar.
Apotee. Yeah.
Hiyo mambo imeisha. Utamshtaki kwa nani na hamuna legal agreement.
Agreement.
Hiyo vitu imeisha. Oana na mtu kwa sababu one, moyo wako umempenda.
Okay.
Number 2, si mali unatafuta. Unatafuta companionship, mtu ambaye mtakuwa na yeye kitu. The key word must be getting married. Hii mambo ingine ikuja baadaye.
Baadaye.
Number 3, watu wanaoa out of emotions.
Okay.
Fulani analinga sana, ako na mwanaume, ako na pesa, ama mwanamke ako na pesa.
Ama mwanamke.
Hata mida moja. Sasa kwa sababu ule ako na pesa, unaanza kutafuta mbinu yoyote, hata kama ni kutumia madawa, nitafuta hata mimi nishike mtu ako na pesa. Na kwa sababu watu wengi hawajui life is spiritual, akiona mtu amemwambia nakupenda, hachukui hatua ya kuombea hilo jambo, kujiita mkutano na kujiongelesha, what are the benefits nikiingia ndani, naenda kufaidika na nini? Number 3, kitambo watu walikuwa akipata mtu anajikusanya, anafanya utafiti, huyo mtu anaendeleaje. Lakini siku hizi mtu akiona gari itosha. Ninaonaga vipindi ingine msichana anaitwa kwa barabara kuja, anakataa, anatukana huyo mtu, alafu huyo mtu anaenda anaingia kwa gari, msichana akipinduka kichwa hivi aone gari, anarudi mbio, anakuja anaingia, anasema sasa ni nini amependa?
Anakimbia. Anaingia. Yeah. Ni hiyo gari.
Amependa gari.
Yes.
Sasa huyu kama ni gari amependa, ndugu yangu, ile nyumba uko nayo, ile gorofa
Ni yake.
ni yake. Sasa vile amekuja hivyo, number 1, ujue ni mali anataka. Alipokuona alisema we ni takataka.
Alipoona gari akasema wewe ni wa maana, akasema hapana, sikuwa na haraka, nimerudi. Kwa hivyo ni gari amerudia. Na anaweza kukuondoa gari ikuwe yake, maana hiyo ndio nataka. Anaweza kukuondoa ile biashara iwe yake. Kwa hivyo watu wengi wako ndani ya marriage wamefungwa. Biashara si yake, alifungua na pesa yake, but controller ni mtu mwingine.
Yes.
Ile gari iko kwa barabara ni yake, lakini controller ni mtu mwingine. Alizaliwa kwao, lakini hata kwenda kwao anafungiwa, hawezi akaenda. Hawezi saidia ndugu yake, hawezi saidia dada yake.
Hawezi sema kitu before
KG, kuna watu hapa wanakusikiza saa hii, mimi na wewe, waliinua ndugu yao, wakakusanya vitu vya familia, wakamuinua aende Marekani, wakasema huyu akifika Marekani hii boma tutaamuka, hata wengine watajikuta Marekani. Ndugu yangu ameenda huko, ameoana na mtu, wanaonanga ameposti yako Uganda, hapa Uganda, lakini kuvuka tu mpaka akuje Kenya, akuje hapa Kalenjin land kwao ama kule kwetu Vihiga, hakuna. Anakuwa hapa, alafu anakuambia tulikuwa sherehe nyingine hapo Uganda kwa kina bibi yangu, tumerudi.
Haraka haraka.
Kwa nini? Yule mwanamke alipomuona akaona nyota aliyokuwa nayo, akamteka nyara, akasema nitatumia huyu kujenga kwetu Uganda.
Na kuna this guy ambaye kwa America alinicall siku ingine. Nimefurahi sana umeongea kitu. This guy alisemaje? KG, mimi nikikuja Kenya nakuja kushare my story. One, kwa kina bibi yangu ni wachawi. Two, wamechukua kila kitu. Three, wamenifanya zuzu na hata wamenifanya kuna vitu zingine zinamea kwa mwili yangu mpaka kwa uso. Sasa huwa nafunga uso, navaa makofia, maana kutembea ni ngumu.
Sasa huyo ni wa pili. Mimi kuna mwingine tena ako huko.
Alikupigia?
Alisikia story yangu hapa, akanipigia, akanambia yeye ni resident wa Marekani.
Yes.
Na yeye alipata msichana Kenya, akamuoa, akamtafutia makaratasi, akamuita Marekani. Kwa kumpenda tu. Akafika Marekani, yeye amekuwa na nyumba mbili zake za kununua Marekani, na magari na kazi nzuri, akafungua mabiashara. Saa hivi vile tunaongea na wewe, ule jamaa anakula kwa misaada. Zile manyumba zote bibi alipofika na wakapata mtoto mmoja, jamaa alikorogwa hivi, akaandika vitu vyote kwa bibi, magari, makampuni yote kwa bibi, na bibi amekusanya vitu vyote, alafu ameolewa.
So hiyo ni witchcraft.
Na alipomaliza kuolewa, anamtumia message, anamwambia no, nimekunyang'anya kila kitu nikakuachia roho. Ukijaribu kunichezea nitachukua sasa roho.
Aiyo.
Nitachukua roho. Na anamwambia nataka nikwambie ukweli, mimi nilikuja hapa sikukuja kutafuta ndoa, nilikuja kutafuta mali.
We, no.
Na alipofuatilia bibi akamwambia ukicheza na mimi nitapiga simu moja nyumbani, waitie jina yako kwa nyungu uone kama utakuwa hai. Kwa hivyo anakumaanisha nini? Yeye alichukua vitu vyako kupitia uchawi.
Uchawi.
Na mpaka amemanipulate mtoto. Mtoto akiona baba yake anatoroka, na ni mtoto mkubwa 18 years huko. Na jamaa ako huko anasema anaishi kwa misaada, hata anatafuta vile atawahi pata tiketi tu arudi Kenya, akuja akazikwe na watu wao, kwa sababu mali zote anasema alikuwa na maploti hapa Kenya. Bibi alimpandisha ndege, wakakuja, amesaini. Saa hii ndio amefunguka akili, wakati amekuwa akiangalia angalia vipindi watu wakimwombea nini, ndio amefunguka akili, kwani ni vitu zangu zilienda wapi? Ndio amejaribu kwenda kotini, bibi akamwambia
Roho yako nitachukua.
nimekupatia wiki nisikie hiyo kesi imetolewa. Kama sio hivyo
Umeenda.
tutakuitia kwa nyungu nyumbani. Sasa jamaa akaamua afadhali nife maskini nikitafuta kuliko nife leo na watu wangu wako mbali. So kuna watu wako mpaka kule ng'ambo, watu waliwakusanyia vitu wakawatuma. Anaenda anapatana na mwanaume kule, na ni mwanamke ametoka hapa, anapatana na mwanaume kule. Mwanaume akimuona anaona ni mwanamke aliye sharp, ako na mind, anafikiria kila wakati, anaongea mambo ya Kenya, anasema huyu nitabadilisha. Anatafuta dawa haraka, anasema nimepata nyota hapa, tumeni. Anafanya chochote, anakushika. Unakuta boma, unaambiwa hili boma mtoto wao ako ng'ambo ni daktari. Unaweka mikono kwa kichwa. Kwa nini? Hakuna kitu amefanya. Kwa nini? Alijiingiza kwa ndoa mahali, amejiingiza kwa love relationship mahali ambapo ananyang'anywa kila kitu, na hata afanyiwe mabaya, hata akute mwanaume amelala na mwanamke huyu, ameana ule, analia tu machozi na anazidi kukaa. Kwa nini? Si yeye amefungwa. Maisha yake iko mahali imetekwa nyara. Na ndio maana bado nazidi kusema ndani ya ndoa kuna watu wana Teseka na wanavumilia kuteseka hapo. Ako ndani anasema nikitoka naenda wapi? Miaka yangu imefanya nini? Imepita. Na ndio nyingi unasikia mtu anakuambia niko hapa kwa sababu ya watoto. Watoto ndio wanafanya nikae. Watoto wanafanya ukae namna gani? Ndugu yangu, watoto sio kitu ya kuunganisha ndoa. Kuna ndoa ambazo huna mtoto lakini mnakaa. Watoto si hawajakuja kuunganisha ndoa. Otherwise ingekuwa hivyo, wanawake wote wamezaa watoto wangekuwa kwa hizo ndoa. Wanaume wote wamezaa na wanawake wangekuwa kwa hizo ndoa. Mimi ningekuwa kwa ile yangu. Watoto hawange nishika hapo. Maana KG nakwambia mimi huwa ninasema singetoka ningekufa. Singetoka ningekufa. Na nilikuwa ninaishi nikisema ni Mapenzi.
mapenzi.
Hata nikialikwa mahali ninaenda. Marafiki zangu walikuwa wananiitanga vijana tumeenda kuzungumza. Ninambeba tunaenda, wananiita nje, wananiambia bwana mambo gani unatufanyia? Sisi tumeitana wanaume hapa tuzungumze, umekuja na mwanamke. Unaona kwani unadhani sisi hatuna wanawake? Nawaambia kama hamtaki mwanamke wangu hapa, hata mimi nimeondoka.
So, akienda
Na nikienda nje namwambia, ananiambia twende. Twende, wachana hawa shenzi. Kwanza wanataka kutuharibia time zetu. Kumbe nimetekwa, nimetekwa nyara.
Umetekwa na ujui.
Na sijui.
Yes.
Watu wengi wanaumia. Watu wao wanawalaumu, si kwa kupenda. Ukiona mtu ako kwa ndoa, asaidii watu wa nyumbani. Mtu ako kwa mapenzi mahali fulani, amesahau watu wao. Hata mwingine anakuwa na watoto. Anaweza kuwa alipata watoto akiwa shule na nini, alafu akaenda akapata mtu mwingine akasahau. Mimi nimeona mwanaume ni manager wa kampuni, ako na pesa, ako na maplot, lakini mtoto wake firstborn aliyezaa alikuwa sharp, alimneglect akamtupa. Na huyu mama anamwambia nisiwahi ona huyo mtoto hapa, ukitaka hii ndoa iishe, umlete hapa. Na vitu vyote mama anaandikwa kwa jina yake. Ule mtoto ametengwa. Nyumbani wanalaumu ule jamaa. Nataka kuambia ule jamaa mumchukulie hatua ya kumkomboa.
Maombi.
Hatua ya kumkomboa. Mtu akiwa, nilikuwa tangulia nikikwambia hata uwe bilionea, saa ile umeenda kotini wamekwambia umewekwa cell, kesi itasikika mwezi fulani na bondi ni milioni 3. Hata uwe bilionea, you cannot bail yourself out.
Lazima utumie mtu mwingine.
Mpaka mtu mwingine, either mke wako ama rafiki ama nini, walete cheki usaini, ndio waende kuchukua pesa kwa zile bilioni zako, ndio mtu mwingine atumike kukutoa. Huyu mnalaumu hawezi funguka. Na mtazidi kusema mtoto yetu amefungwa, hakukuanga hivi, mtoto wetu. Unaona kwa hii maneno kwambia sisi tuko sawa. Bibi yangu mimi siwezi kukontroliwa na dawa. Mke wangu hana vitu kama hiyo. Kwanza ni mwanakwaya.
Kwa kanisa.
Kwa kanisa ni mwanakwaya.
Yes.
Tena kwa nyumba tunaombanga. Mnaombanga amekushika mkono bila amekushika na dawa. Anaiweka injection, unaendelea kupata. Unaendelea kupata dosis waipunguka.
Uwe.
Hazijaipunguka. Hizi manguo anakuambia sweetheart nimekununulia hii. Kuna mahali imepitia. Ndio ikakuja ukivaa unaimba wimbo yake. Mwenyewe ndio unakuja kumwambia kulikuwa na kismat kule kazini. Walikuwa nagawa, mimi nimepewa 100. Surprise, unampatia kikapu. Na kukumbatia na kuambia that's why I love you. Hii ndio inafanyanga na kupenda siku zote. Daddy leo unakula nini? Mjinga wewe unasema samaki. Wanaleta samaki na iko kwa meza. Out of 100,000 unakula ndani samaki ya ngapi?
Samaki.
Ile Inaweka dawa ingine sasa viwango vinainuka.
Alafu inaongezwa kitu bado.
Alafu ile inabaki 95 99,500. Mama anaenda anaendelea kujenga kanyumba kake mahali. Watu wengi saa hii walitoka zero.
Lakini sio zote.
Si zote.
Hatusemi zote. Usituelewe vibaya tena uanze kusema
Kuna watu wako na ndoa nzuri sana.
Hata kama wameshindana umri.
Hata kama wameshindana umri.
Ziko sawa.
Ziko sawa, wanaishi vizuri. Lakini hii ya kushindana umri mimi siwezi unga. Wa kushindana umri sawa tu. Adam hawezi kuwa mdogo kwa hivyo. So
Sasa wewe unamaliza vizuri unamaliza tena ukiharibu.
Unajua
kuna watu wameoana, watu ambao wameshindana umri na wanakaa vizuri, mapenzi yamenoga na kwanza wanakaa vizuri kuliko wewe mwenye umeoa bibi yako mwenye umemshinda umri.
Sawa. Wacha mimi nimshinde wale wanoge. Kwa sababu mimi nakwambia, kwa sababu KG, ujue unaongea na mtu aliye na experience ya kuolewa na mtu mkubwa.
My goodness. Labda wewe ulipata mubaya, labda wewe amepata mzuri.
Si mubaya. Ule amepata mwenye ako na kitu.
Inafaa ujue katika mahindi kuna mazuri na mabaya. Na katika kidhiri kuna mwatakula tu mzuri na kuna mwatatafuna ile mbaya.
So wewe ukipata namba utasema hii githeri ni mbaya.
Nataka nikuambie,
Kuna mwenye amekula hajasikia kitu kaa hiyo.
nataka nikuambie,
So utaambiaje mwenye amekula mmekula githeri moja kutoka kwa nyungu moja?
Nataka nikuambie kitu kimoja na ushike kabisa.
Sisi napenda githeri we.
Mtu yeyote anayekueleza, ndugu yangu, hii gari si mzuri, na yeye hajawahi peleka gari, usimsikize.
Okay.
Mtu yeyote ambaye ni expert, ni driver, mwingine ni mechanic, akikwambia hii gari nimeona vile iko, wachana nayo, wacha. I'm a living testimony.
We.
Hata ni karibu nisema karibu, yani kama kungekuwa na kukufa na kufufuka, ningesema I'm the living dead. I once died but resurrected. Unanipata?
We noma hii.
Watu wanakaa hapo wengi, ukiwaangalia kuna kitu kimewaweka, si bure.
Sio bure.
Kuna kitu kimewaweka. Ukiondoa hiyo kitu imeisha.
We.
Nataka nikuambie hivi, kuna mapenzi ya ukweli, watu walioamua kupendana. Maybe bibi hakukuwa na kitu na akapata mtu ako na kitu, lakini wakapendana, wamekuja wamejiinua. Ukiangalia kwa kina bibi hawalaumu bibi, wakiwa na wakati anawasaidia, kwa kina bwana wanawasaidia. I'm talking about mwanaume ambaye ameingia kwa ndoa na akajisahau. Saa hizi nyuma yake watu wameandika kibao ya lawama, wanangoja siku ya matanga watokee.
We.
Wameandika kibao ya lawama. Kijana yetu tulimsomesha, kijana yetu tulimsaidia, ameenda amepata ndoa. Tangu apate ndoa alichange completely, hataki mtu kwa nyumba yake, hataki chochote na vitu vyote. Ukitaka kitu kwake mpaka upitie kwa mama. Mama akipitisha ama upitie kwa bwana.
Ama upitie kwa Bwana.
Bwana akikataa, akisema ndio, ni hivyo.
Ni hivyo. Akipitisha
Ukienda kwa mama lazima aende amuulize. Akisema fikisha hapo, hata hiyo story sitaki kusikia, imeisha hivyo. Na ukimpigia simu anakuambia mzee amesema tutaona, wacha tuangalie. Hiyo maneno imeisha, utawahi fanyiwa. Kuna watu wako ndani ya ndoa lakini wanatumika, and by the way, after kutumika vibaya hivi wanaachangwa.
Sasa tutamaliza tukisema nini kwa dakika 5?
Shamba hiyo imeenda, ndoa imeenda, amekuachia watoto, ameoa .com, wanapitanga kwako na gari ile ulinunua, unasema jamani, hii ilikuwa gari yangu. Kuna wengine hata wanajiua, anasema sitaishi nionange ule jamaa akipeleka ile Mercedes yangu, afadhali niwe kaburini afanye mambo yake. Ni kwa sababu ya hiyo problem. Namaliza kusema hivi, si mwisho. Kupatikana ndani si kumaanisha mwisho. Kukua ndani ya jela si kumaanisha siku ya kifungo haitaisha. Kupatikana ndani ya shimo si kumaanisha kwamba utakaa kwa shimo siku zote.
Yes.
The solution is here. Ukigundua niko hapa, niko siko vizuri. Hata sasa najua kuna watu wanaangalia, wanasikiza, alafu anaanza kujiuliza, hey, na kweli hii vitu inanifanyikia by myself. Sasa hiyo ndio mwanzo ya kufunguka. Hata ule kijana mpotevu alipoenda akakula mali na malaya huko na kahaba, akaanza kukula na nguruwe, Biblia inasema and he came back to his senses. Akasema nyumbani kwa baba yangu kuna wafanyikazi wanakula wanakunywa, mimi sitaendelea kuteseka.
Kuteseka.
The moment you come back to your senses, saa hiyo ndio utaanza kufunguka. Saa hiyo ndio utaanza kuona hapa nitafanyaje. Kwa hivyo kile nasema ni hiki, kama unaona uko ndani ya marriage na unatumiwa vibaya, akaunti yako anaye control ni mzee, unaenda pale kuchukua pesa unakuta uliwacha ndani ya 200,000 inasoma 300 shillings. Ukikuja kwa nyumba hata ugombani anakuambia nilikuwa na kakitu nilichukua nikafanyia, na kakitu kenyewe uone. It is time now ufunguke akili. Hii kitu inaweza uawa na prayer. Prayer, ukombozi, ujikomboe utoke ndani. Gari ikianguka chini inaamushwa, wanaleta ya kilini inaangushwa. Mungu ametupaka mafuta, uamuke, utoke pale, usimame. Heri kutoka ukiwa uko hai na vitu vyako kuliko kuondoka kama akili imeondeka, nywele zimeenda. Maana wengine wakijua utaenda mbele ufanye kitu wanakuharibu, so unaenda Rehabilitation. Unaona kaga rehabilitation na yeye anakula mali. Unakaa rehabilitation, anakula mali. Anasema huyu mama kichwa iliruka tu. Na wengine anafika mahali wanakufanya wazimu. Unakuwa mwenda wazimu. Wanasema huyu mama alikuwa tajiri, alikuwa mwenda wazimu, anatembeaga tu barabarani na watu wanakula mali yake. Ninakuhakikishia kuna kufunguka. What you need to do is, ukiona mtoto yako ako na hali kama hii, tuchukue hatua tumuombee. Tutangaze kufunguliwa. Hata kama ako Marekani, mkono wa Mungu ni mrefu, utamfikia. Kama ni wewe mwenyewe uko kwa hii hali, unajiuliza nilikuwa vizuri, mbona maisha yangu yameenda namna hii? It is time ya kutoka ndani. Uamue sasa hii kitu by power of prayer. Hakuna kitu, hakuna mlima inashinda maombi. Itakatika, itaondoka, utafunguka. Mimi baada ya maombi niko hapa, nilioa tena. Safari ikaanza.
Na ukaongeza watoto. Uliongeza ngapi? Tatu. Na ile nyingine ilikuwa ngapi?
Tatu.
So uko na sita.
Sita. Mimi ni mwanaume. Safari imeenda.
Sita kutoka kwa
Na tena saa hii nitakuja na picha yangu hapa siku moja. Ukikompare picha ya wakati ule na saa hii. Saa hii ninakaa kama mimi ni mtoto ya yule mtu kwa hiyo picha. Nilikuwa nimezeeka. Kumbe ukikula vitu mbaya unazeeka.
Si ndio?
Uchawi nini? Wewe unaona uko na pesa, no, wamekumanipulate. Ukijiangalia kwa kioo watu wanasema huyu mwanamke anakaangi hata kama ako na pesa, wamekuteka nyara. Mwanaume anasema huyu mwanaume hata akai kama ako na pesa, wamekuteka nyara. Si ati ni design imekushinda kuvaa, umetekwa nyara. Ukikula vitu viko na uganga na uchawi, ukikula vitu viko na madawa, ikiwa unaitwa kwa nyungu kila usiku, kila saa 11 ukiamka ni nyungu imekuamsha, wameita jina lako huu kwa nyungu, huwezi ishi ukiwa sawa.
Kila usiku.
Mambo yako itakuwa imeharibika. But with God there is nothing that is impossible.
Wow. Pia nambari ya simu tumalize, hata sina kitu kingine mimi.
Ya, mimi naitwa Apostle Ben Liyobe Favor. Nahubiri Dandora Phase 5, kanisa la PAG. Ukikuja Phase 5 hapo Sharp Corner, kuna police post hapo. Kanisa langu liko kwa mlango ya police post hapo, kanisa la PAG. Njoo tuzungumze, tuombe pamoja, Mungu atakubariki. Chukua namba yangu ya simu, unaweza ongea na mimi kwa WhatsApp or whatever, even through a call. 0711 93 20 38. Narudia 0711 93 20 38.
Wow. Thank you so much, sir, for coming.
Asante.
Thank you so much. I nimeenjoy the show. What about you? I hope umeenjoy na umeweza kulearn kuwa kuna mwanzo na kuna mwisho. Na pia katika maombi inawezekana. Hiyo ndio mambo huwa tunaongelea hapa.
Ndio hiyo.
Na unaona vile Apostle ana shine saa hizi suti. Inua kiatu aone.
Ni kizuri.
Huko wakati alikuwa huko hakuwa na hizo. Kwa amefungwa, umenyoroshwa na ulikuwa kama t-shirt tu nini?
Umaivaa t-shirt na koti, ile koti inakuanga na mfuko hapa na nyingine kubwa moja hapa. Na mpasuko moja hapa nyuma.
Ile
Ile ya ziliti.
So guys, mkitaka maswali nyingi mnaweza mpigia kwa hiyo nambari amepeana. Na nashukuru sana kwa support yenu. Make sure you subscribe, you share this link, this video kwa watu wenu Facebook pale, una share link ukaweza kusupport hivyo. Na pia kama uko na story by the way, tupigie ukaweza kushare pia wewe. Hapa hatulipishi watu kukaa. Unaikaa hapo una share story yako for free. Hatulipishi, hatuitishi pesa yoyote. Na pia kama unataka kusoma pia tupigie. Na pia kama unataka kumarket biashara zako, hii meza by the way tunaipeana. Mtu yote ambaye analeta vitu zako zitakuwa zinakaa hapa. Unaweka vitu zako zinakaa tu hapo. Kwanza zitakuwa meza mbili, ingine itakuwa hapo kutoka next week, ingine hapa, ingine hapo. So unaweza chukua zote, vitu zako zinakaa hapo. So tunakumarket vitu zako zikiwa hapo, your products tunaleta hapa, tunaziongelea zikiwa hapa, tunauza, and we will make your business grow and blow. As I sign out, I salute you all. Bye bye. See you next time. The next video, interview, my story. Nitazana. I love you.